Tuko Gaza. Umesikia vyema kabisa, ukanda wa Gaza, hususan eneo la kati kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani ya Deir El Balah. Kama umezoea kusikia milio ya risasi na makombora, leo ni tofauti kabisa. Watoto wa eneo hili wameamua liwalo na liwe, vita inayoendelea isiwazuie kufurahia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watoto hawa wakiwemo pia wenye umri wa chini ya miaka 5 wanasema halwo ya halwo, maneno ya kufurahia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wengine wakisema Ramadhani karimu, yaani Ramadhani njema, huku mmoja wao akiwa ameinua juu taa ya urembo ya kandili iliyozungushiwa makaratasi yenye nakshi nakshi mahususi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mahema nayo ambamo ndio makazi ya muda ya wakimbizi hawa yamerembwa kwa vitambaa vya rangi mchanganyiko ikiwemo nyekundu, bila kusahau makaratasi ya nailoni na mbao, alimradi kuonesha taswira ya kipindi hiki maalumu kwa waumini wa dini ya Kiislamu hapa Gaza. Mmoja wa watoto hawa ni Shahadi ambaye akiwa na tabasamu usoni na sauti yenye bashasha anasema,
كل سنة
kila mwaka tunakaribisha Ramadhani ndani ya nyumba zetu, lakini mwaka huu ni tofauti. Ramadhani imekuja tukiwa katikati ya vita, hivyo tumeamua kubadilisha mazingira ya vita na kupamba kambi yetu.
ونزين المخيم.
Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 31,000 wameuawa Gaza katika vita ambayo inaingia mwezi wa sita, ambapo kati yao hao zaidi ya 12,300 ni watoto. Ofisi ya Umoja wa Mataifa nayo ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA inasema zaidi ya watu milioni 1.7 wamefurushwa makwao na janga la njaa linazidi kuongezeka, huku takribani wananchi wote milioni 2.1 eneo la Gaza wanategemea msaada wa chakula ambao bado haukidhi mahitaji. Kwa mantiki hiyo, watu bado wanahaa kusaidia familia zao hasa wakati huu wa mwezi wa Ramadhan, akiwemo Ahmed Abdi Rabu Musle. Yeye amefika hapa Deir El Balah baada ya kufurushwa kutoka Beit Hanun kaskazini mwa Gaza. Akiwa sokoni kusaka mahitaji, anasema.
واليوم حل علينا رمضان الكريم.
Ramadhani imetufikia tukiwa kwenye hali mbaya. Bei za bidhaa leo ni juu mno, huwezi kumudu. Ninamshukuru Mungu naweza kupatia familia yangu maji na chakula, lakini kuna wengine hawawezi hata kununua mkate.
Na mkimbizi huyu kutoka kitongoji cha Shujaiya mashariki mwa jiji la Gaza analinganisha sasa na kabla ya vita, akisema.
يعني كنا ب 20 شيكل
Tuliweza kumudu kununua mboga ya wiki nzima kwa shekeli 20 ambazo ni sawa na dola 5. Sasa hivi shekeli 20 hupati chochote. Sasa hivi biskuti kwa watoto ni shekeli 6 sawa na dola 1.5 na hazitoshelezi watoto.
الأطفال الأكل.
Naye huyu Ahmed Thabet anakiri kuwa katika maisha yake yote hajawahi kushuhudia Ramadhani kama hii. Watoto wanaendelea kucheza mduara na taa yao ya urembo ya kandili ikiwa imebebwa juu kwa juu na mmoja wao, na watoto wengine wawili wakiwa wameshikilia karatasi lenye ujumbe Ramadhani ni ukarimu. Amira ambaye amefurushwa kutoka kaskazini mwa Gaza amethibitisha kuwa wameamua kufurahia wakati huu wa Ramadhani licha ya kupoteza ndugu na jamaa au kuwa mbali na wapendwa wao na familia zao, na zaidi ya yote,
فرحة الأطفال من.
Furaha ya watoto ni furaha yetu. Licha ya vita na majanga tunayopitia, tunapenda furaha na tunapenda kubadili mazingira ambamo tunaishi ili kuinua hamasa yetu na ya jamii yetu.